Mjini sasa hivi wanasema kabisa mjini mipango ya story ambayo nimekusogezea ni story inayomuhusu mwanadada Tanasha Donna, na anakuwa maarufu zaidi kwa sababu ana date na mtu maarufu pia, star nyota kabisa wa kizazi kipya. Tunamzungumzia Diamond Platnumz ambaye anazidi kufanya vizuri sana katika industry ya music. Tunafahamu katika hizi siku chache zilizopita kulikuwa kuna party ambayo iliweza kufanyika kabisa ambayo ilimfanya Tanasha Donna na Diamond Platnumz wakaweza kumkaribisha kabisa mtoto wao wa kiume. Tunazungumzia baby shower ambayo iliweza kufanywa na ikawa ni baby shower nzuri sana ambayo haijawahi kufanyika East Africa. Kama utaki basi tena, lakini huo ndo ukweli na ndo kitu halisi ambacho kilitokea siku ile. Ilikuwa ni baby shower ambao tunaweza tukasema ni unexpected, unaelewa, kitu ambacho hakitarajiwa kabisa. Sasa tunaelewa kabisa ya kwamba sasa hivi wanaspendi sana mashilingi, yani wanatumia hela nyingi sana, na Diamond pia anazidi kuspendi hela nyingi sana, lakini vile vile katika ile siku walispendi pia hela nyingi kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanamtafutia mtoto wao kitu ambacho wanakihitaji zaidi. Lakini katika zawadi ambayo ilizidi kutisha kinomanoma ni zawadi ambazo yule mtoto yule aliweza kuzawadiwa, ikiwepo sehemu ambayo mtoto atakuwa anapumzikia. Tunazungumzia baby sleeping crib, unaielewa eh? Ya sehemu ambayo mtoto atakuwa vipi akisinzia, unamweka pale nini, kitanda kidogo cha mtoto. Sasa katika story ambazo nimekudondoshea ni kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna alivyoweza kuandika kuhusiana na vile ambavyo yeye anafeel kwa mtoto wake, vile ambavyo anaelewa na anamfeel kabisa amfanyie nini mtoto. Mimi nina mastori mengi sana kama kawaida yangu, lakini leo hii hapa nataka nikudondoshie hiyo story ambayo inamuhusu mrembo mwanadada Tanasha Donna kuhusiana na hiyo story kali kabisa ambayo sasa hivi inaenda kuhappen pale ambapo atajifungua, na akaweza kusema kabisa ya kwamba yeye hapo anaogopa kabisa kutaja jina la mwanae mtarajiwa jamani, kwa sababu ya kuogopa manyakunyaku na pia watu wabaya wasije wakamdhuru mtoto wake jamani. Ndio imani alionayo yeye mwanadada Tanasha Donna juu ya mtoto wake mpenzi kabisa ambaye anampenda na kumkubali kinomanoma, ambaye anamtarajia kumleta hivi soon tu hapa duniani. Pia akaendelea kusisitiza ya kwamba anaamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu kila kitu, ndio ya kwamba kama yeye anamwamini Mwenyezi Mungu basi mtoto wake hawezi kudhurika. Lakini akasema ni hatari sana kuweka jina la mtoto kichanga, sana sana mwanae ambaye anampenda sana na anamsubiria kwa hamu kwenye hadhara, yani tunazungumzia kwenye umati wa watu wengi. Haya yote alikuwa anayafanya, ama tunaweza tukasema story yote alikuwa anayazungumza kwenye Insta Live. Tanasha akaendelea kuzungumza ya kwamba hivi mtoto wake wa kiume ambaye anamtarajia kumpata na mwanaume wake kabisa, mpenzi wake ambaye anampenda Diamond Platnumz, jamani, yeye na mume wake wameshajadili kabisa jina la mtoto wao aitwe nani, na litabaki kuwa kichwani mwake tu yeye na Diamond Platnumz, na ni siri yake. Kuna baadhi ya posti ambazo mwanadada Tanasha Donna aliweza kuziposti, alafu kwenye caption akawa anaandika, ana support, anasema kabisa jamani, mama JR mtarajiwa, unaona na vitu vingine kama hivyo. Sasa tunaelewa amesema ya kwamba hayuko tayari kabisa kuweka jina la mtoto wake hadharani kwa sasa hivi, ingawa ni tayari jina la mtoto huyo wao wameshalijadili na wameshakubaliana na litabaki kuwa siri yake yeye na mpenzi wake. Tunamzungumzia baba mtoto Diamond Platnumz. Lakini pia alishawahi kuandika jamani, yeye ni mama JR mtarajiwa, labda JR alina kirefu chake. Kwa hiyo tusubirie tu ili tuweze kujua atakuwa anaitwa nani kwa baadaye, lakini sio kwa sasa hivi, maana yeye amesema aoni sababu ya kuweka hadharani jina la kichanga wake ambaye atakuwa anamtarajia kumpata hivi tu karibuni. Kwa hiyo akasema hivi, yeye ni kweli anaamini kwa Mwenyezi Mungu kwamba ukimwamini amna lolote ambalo linaweza likatokea. Lakini vile vile pia anasema wapo watu ambao wana uwezo wa kumdhuru mtoto wake. Alafu pia si vizuri kuweka hadharani jina la mwanae. Na nukuu kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna alivyokuwa anazungumza katika Insta Live, akaandika hivi: naogopa watu wabaya wasije kumdhuru mwanangu, siwezi kulitaja ila tumeshajadili na linajulikana. Amesema hayo Tanasha huku akionyesha ishara ya kupuliza kiganja kuashiria ushirikina, umeelewa? Ndivyo ambavyo alikuwa anafanya yeye, na akaweza kufafanua ya kwamba jina la mtoto wake bana litakuwa la Kiislamu, umeelewa, kama baba tu, kwa sababu hata mtoto wake pia atapendelea sana awe na dini hiyo hiyo ya Kiislamu. Tunafahamu kabisa ya kwamba watoto ambao Diamond Platnumz ameweza Kuwapata na wanawake ambao aliwahi kuwa nao. Amefanikiwa ndio kupata watoto, lakini watoto wale tunamzungumzia Tiffah na Nillan ndio watoto tu ambao wameweza kutokufata dini ambayo baba yao yuko. Tunazungumzia dini ya Kiislamu. Dylan pamoja na huyo ambaye Tanasha Donna anatarajia kumleta duniani, basi wao watafata dini kabisa ya baba yao. Tunazungumzia hivyo. Inaweza ikawa kwa upande mwingine pia ni kwa sababu tunamfahamu mwanadada Zari ni mwanadada ambaye ana msimamo kinoma noma. Kwa hiyo aliamua kabisa watoto wale bwana wao wanaenda zao msikitini tu, hapana, haiwezekani. Akasema basi na kanisani. Kwa hiyo wale watoto staili fulani hivi kama wanaweza wakabaki njia panda kama wataendelea na tabia hiyo, lakini sana sana huwa wanafundishwa kimaadili zaidi ya kidini ambayo ni ya Kikristo, na ndivyo ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady huwa anawapeleka. Lakini sasa Tanasha yeye akafunguka akasema hivi, mtoto wake atakuwa na jina la Kiislamu kwa sababu hata huyo mtoto ambaye ataweza kumleta katika dunia hii, katika uso huu hapa wa dunia, atakuwa pia vile vile na ni wa dini ambayo baba yake anasali jamani. Pia na mwanamama huyo Tanasha Donna, ingawa yeye ni Mkristo, lakini kwa sababu tayari ameshaafiki kuwa na Diamond Platnumz kama mpenzi wake, kwa hiyo hana budi kabisa kuamua na yeye pia kuwa Muislamu. Pia ni moyo tu na kukubali kitu kile ambacho yeye anakibali, ndivyo alivyoweza kufunguka. Tanasha ni raia wa Kenya kabisa na ameweza kuwaeleza mashabiki na akafunguka akaeleza jinsi ambavyo yeye anafili na jinsi ambavyo anajisikia na kuamini ya kwamba kuna vitu vinaweza vikatokea katika dunia, si lazima tu kila kitu huwa unakiweka public. Tunafahamu ni mwanadada ambaye huwa anapenda sana vitu vya private, alafu si mtu mwenye pupa, huwa anatulia sana na huwa hapendi sana kuweka kila kitu hadharani. Kwa hiyo hata staili fulani hivi kama hii kutokupenda kuweka jina la mwanaye hadharani bana, si tunajua ni kawaida yake, lakini wapo wengine ambao lazima tu hilo jina watalifahamu na wataweza kurelease na sisi tutafahamu mtoto anaitwa fulani bana, si unaelewa tena, hamna siri ya watu wawili. Ukitaka kitu kiwe siri yako basi unakifanya peke yako. Hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Tanasha Donna aliweza kufunguka na akasema ya kwamba hayuko tayari kabisa kuweka hadharani jina la mtoto wake. Jamani, mnaelewa ya, lakini siku zote watoto wale huwa wote wanajulikana kama simba wadogo kwa sababu baba yao ndiye simba mkubwa, simba ambaye anazidi kukimbiza zaidi kinomanoma katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika industry zaidi ya music, akizidi kuwa mbunifu na kufanya vizuri na kuendelea kuwabeba vijana wengine wengi tu ambao anawaingiza kwenye mziki na wanazidi kufanya kinomanoma, kuachilia mbali ambao wanazidi kujitegemea wenyewe na kuondoka na kuona kama hapa tayari tushajiweza. Bro, tunashukuru kwa hili. Yote kwake ni sawa tu kwa sababu mkwanja unazidi kuingia, jina lake linazidi kuwa kubwa kwa sababu kila mahali ambako wale vijana wanakosogea basi wanazidi kumwagia sifa kede kede. Pia Tanasha Donna, kitu kingine ambacho aliweza kufunguka kuhusiana na story ambayo alikuwa anaiweka wazi kwa mashabiki kwenye Insta live yake, alifunguka na kusema hivi, yeye anafahamu lugha tatu na tunafahamu ni kweli. Anafahamu Kiswahili ingawa si sana, ila Kiingereza na Kifaransa anafahamu, maana ni lugha zake zote hizo za wazazi wake. Kwa hiyo akasema hivi, atahakikisha kabisa ya kwamba mwanae pia anajua lugha zote. Atajua lugha ya Kiswahili kwa sababu ni lugha ya kwao ya baba yake. Pia atajua Kiingereza kwa sababu anatakiwa ajue ni lugha ambayo inatumika kwenye mataifa yote mawili, Kenya na Tanzania. Alafu pia vile vile lazima ajue Kifaransa kwa sababu anaweza pia akamtoa out kwenda kumsalimia bibi, si unaelewa eh? Kwa hiyo lazima ajue kuongea Kifaransa ili aweze kuongea na bibi zake huko atakapofika kwenda kuwasalimia. Kiukweli mwanadada Tanasha anatuonyesha kabisa jinsi gani ambavyo anampenda baby boy wake na ana malengo naye makubwa. Kiukweli mtoto huyu anasubiriwa kwa hamu na malengo aliyowekewa ni makubwa sana. Ndio maana mwanzo nikakwambia siku zote mjini mipango, kama una mipango basi lazima tu ya kwamba utapotea. Kila kitu ni mipango. Kuwa na mipango, vitu vyako vitaenda vizuri sana. Nikukumbushe tu Diamond Platnumz ana watoto wa kiume ambao wawili ameweza kuzaa, mmoja na Hamisa Mobetto na mwingine Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi anatarajia kumuongeza mtoto mwingine wa kiume Ambaye atakuwa ni watatu kwa wiki chache tu ambazo zinafata ama siku chache. Na mtoto huyu pia atakuwa ni miongoni mwa wale watoto ambao wanajulikana kama simba wadogo kama wengine walivyo. Na yeye pia huyo ambaye anatarajiwa kuja anategemewa kabisa ya kwamba atakuwa na vitu vingine vingi vya ziada kuliko wengine ambao tayari wameshatangulia, kwa sababu kwanza mama yake mwenyewe, tunamzungumzia mdada Tanasha Donna, ameweza kumwekea malengo makubwa sana mtoto wake, na vile vile akitaka mtoto wake akue katika imani na akiona vile vile ya kwamba si lazima kila kitu aweke public, vitu vingine ni private, inatosha, haina ulazima zaidi wa kuweka kila kitu hadharani. Yeye ndivyo alivyofunguka na akiendelea kabisa kutuaminishia kwamba ile sentensi ambayo baby baba yake aliweza kumsifia ile siku ya baby shower ya kwamba anapenda sana vitu vya private, hapendi kuweka kila kitu hadharani katika social media, basi vimeweza kudhihirika ni kweli. Ndio maana hata jina la mtoto wake ameendelea kulificha na hataki kusema kabisa. Na vile vile tunaamini ya kwamba siku moja tutakuja tu kulijua, kwa sababu imeshakuwa. Diamond ni mtu maarufu, anafuatiliwa, manyakunyaku wako kila mahali, lazima tu watalipata. Hii si ndo Bongo? Ukija Bongo mkimya, lazima utatoka unajua kuongea, ulimi tu utakuwasha, kwa sababu hiyo pilipili ambayo unaletewa si ya kispoti spoti. Hii ndo habari ya mjini sasa hivi. Funguka utuambie wewe unaonaje kwa maamuzi ambayo Tanasha ameamua kuyatoa, ni mama bora ama unaona tu bado akifikia hiyo hatua yote yatamshinda, kwa sababu yeye anavyotarajia kwamba itakuwa inaweza ikabadilika, maana unajua ya kwamba huwezi tambua kesho inatokea nini. Kesho nyingine ya ila leo unaweza ukaijua. Kama kawaida, leo ni siku ya kuchagua, umeelewa eh? Na yeye Tanasha amechagua hivyo ya kwamba hatu release jina la mtoto wake kabisa, kwani anaogopa watu wabaya wasimdhuru. Na kama pia una support hichi ambacho yeye amekitoa na kukieleza, unagonga like alafu unaandika "yeah, you did it Tanasha", kama hivyo. Tomorrow again is the day. Pia nitakusogezea mastori ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. When you call me Ania na unakuwa umesound mzuka. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia zaidi. Touch na Bongo utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.